For the public consumption. Gentleman is here.
Kuna hii video ambayo kwa sasa imechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii hasa kusambaa upande wa Instagram, ikionyesha magari ya kifahari namna ambavyo yanaokolewa huko Dubai kwa mafuriko ambayo yameweza kuchukua nafasi na kuathiri maeneo mengi tu. So video hii inaonyesha magari ya kifahari aina ya Bugatti, Mercedes, Lamborghini na mengine ambayo unaona hapo, na yanaokolewa katika boti maalum. So magari haya yanakuwa kwa juu na kisha boti hizo zinaonekana katika video husika yakiwa kama yanaelekea mahala fulani. Sasa ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana ni namna ambavyo yanaokolewa, kwa sababu hauoni mtu yoyote akiwa ana drive his boats. Na hizi boats, kuna boats ambazo zinaonekana hapa zikiwa na speed, yani zina engine kwa nyuma, na kuna boats zingine ambazo zimebeba magari haya ya kifahari hazina hata engine, na magari haya yanafuatana moja kwa moja, yani kama unaweza kusema yako automated, yanaelekezwa katika usawa mmoja. Wengi ambacho kimeweza kuwavutia kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa share, nimeona hata baadhi ya watu maarufu kwa hapa nchini Tanzania baada ya kushare hii video, watu wamekuwa wakireact ya kwamba hawa jamaa kutokana na fedha imekuwa ni rahisi sana kuihandle hii situation. Unaona kama magari haya tayari kuna boats maalum ambazo zinayavusha magari haya kupitia maji haya ambayo yameweza kufurika katika maeneo mbalimbali. Sasa unachopaswa kufahamu tu ni kuwa hii si video ya kweli. Mafuriko ambayo yametokea, maji ambayo yanaonekana katika mazingira mbalimbali ni kile ambacho sasa kimeweza kuchukua nafasi huko Dubai, lakini hiki ambacho unakiona kupitia magari haya, namna ambavyo yamebebwa kwenye hizi boats, si tukio la kweli, ni la kutengeneza. Yani hii ni CGI. CGI ni computer generated image ambayo huwa inatumika katika masuala mbalimbali ya filamu, hasa pale ambapo unakuta mhusika fulani maybe ameshindwa kuvaa uhusika kwa kuigiza kitu fulani, basi mtu mwingine anachukua uhusika huo, yani anaigiza, lakini kwenye filamu anabakia star yule yule ambaye alikuwa anapaswa kuplay role, au sometimes wanaweza kukuweka katika mazingira fulani ambayo ni uhalisia wa eneo ambalo mpo, ni utengenezaji tu fulani kulingana na namna ambavyo filamu inapaswa kutokea ama uwasilishwaji unapaswa kuwa kwa watazamaji. Sasa hiki ndicho ambacho kimeweza kuelezwa kwenye video husika, licha kuwa imeaminiwa, yani video hii wengi wameweza kuamini kwa utajiri wa watu ama wakazi wa Dubai, basi fedha hapa inaongea, ndio maana wameamua kugharamika kuyasafirisha ama kuyaokoa magari yao ya kifahari kama hivi. Sasa ukurasa huu unaoona hapa, hawa jamaa wanaitwa Vertex CGI. Hawa jamaa huwa wana post video zao, yani videos ambazo wanazitengeneza wao wenyewe, na video zote hizi huwa wanazitengeneza, yani zinaonekana kama ni halisi, lakini hapana, ni video ambazo wametumia muda wao kwenye kompyuta kuweza kutengeneza tu uhalisia kama sehemu ya kuwaburudisha watu ambao wanafuatilia upande wa Instagram, TikTok na YouTube. Wana wafuasi mpaka sasa 598,000 na huu ni umaarufu ambao wameweza kujitengenezea. Sasa kabla sija kuonesha video ambayo wameweza kuipost, ni ile video ambayo kwa sasa inasambaa mitandaoni. Tazama mfano. Hii ni video ya kutengeneza ambayo inamuonesha mtu kafanya shopping, so kanunua zawadi mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo ameweza kununua ni gari hili la kifahari ambalo ameliweka pia kwenye ile trolley. Na ukimtazama mtu huyu ambaye amefanya shopping akiwa ametoka kwenye mall, namna ambavyo anaendesha hiyo trolley na gari pamoja na zawadi zingine, moja kwa moja unaweza kujiuliza imewezekanaje gari ambalo ni kubwa na ni zito kuliendesha kwenye trolley hili ambalo ni dogo sana, lakini jamaa tena anatumia mkono mmoja tu. So unaweza kuona hii ni video ya kwanza ambayo jamaa ninayokuonyesha hapa kukuaminisha kwamba ni videos ambazo wao wenyewe wanazitengeneza. Ni kuna namna ambavyo wanakuaminisha hiki ni kitu ambacho kinawezekana, lakini hapana. Video nyingine ni hii. So hii wameonyesha kabisa namna ambavyo kitu kinaonekana mwanzo na namna ambavyo wamekitengeneza, ni before and after. Ukitazama kwa hapo pembeni ni uhalisia wa eneo husika, ni eneo ambalo ni jengo refu, afu kama kuna bango ambalo linaonekana. So kwa pembeni wameamua kutumia eneo hilo hilo kwa kuongeza kitu. Wameweka hii tunasema ni kama kopo kubwa la kinywaji cha brand ya Pepsi. So kopo hilo linakuwa linaonekana kama linamwaga kinywaji hicho kwa pembeni kama unavyo, lakini ni namna ambavyo wameweza kutengeneza. So kama video hii wangeshare hii video tu ambao wao wamekwisha kuitengeneza, basi ungeamini ni namna ambavyo 3D videos ambazo huwa ziko projected kwenye baadhi ya matangazo ambao watu tunakutana nao na yanakuwa katika uhalisia, lakini tufahamu hizi ni software ambazo hawa jamaa wanazitumia, yani wanazitengeneza katika namna ya kutuaminisha kwamba ni halisi, lakini tu hapana, wanaongeza mbwembwe. So huu ni ukurasa wa Instagram ambao wamekuwa wakiweka vitu hivi, na video hii zote ni za kutengeneza. For instance, ukiangalia magari ya kifahari, tazama namna ambavyo kipindi ambacho ulikuwa ni mfungo wa mwezi wa Ramadhani, so unaona magari haya yote ya kifahari yakiwa juu kama yana hao maputo ya kung'ara ambayo yanaonyesha stars pamoja na mwezi.
Moja kwa moja ukitazama video hizi wewe unaweza kuamini kabisa ni videos ambazo ni halisi, lakini ufahamu tu hapana, hizi ni video za kutengeneza. Na video zingine zote ambazo unaziona hapa, kama nilivyokuambia, sometimes wanatumia maeneo husika kabisa, lakini wanaongeza vitu tu kama unavyo katika videos mbalimbali. Sasa turudi kwenye ile video ambayo imesambaa sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii juu ya uokozi wa magari ya kifahari huko Dubai. Sasa video hii wameishare Vertex CGI. Kama nilivyokuambia, video zote ambazo huwa wanazishare jamaa ni video zao wao wenyewe ambazo wamezitengeneza, yani wachukui video ya mtu fulani na kisha kushare hapana. Wanaotumia muda wao wanatayarisha kitu na kisha wanakishare. So hii ni video yao. Kitu cha kwanza tufahamu, kama nilivyokuambia, kwa kuwa unatumia softwares katika kutengeneza vitu hivi, basi ufahamu moja kwa moja hii video ni ya kutengeneza. So walishare tu na kisha kuandika Dubai Luxury and Flood Technologies, kisha wakaweka hashtag Dubai, hashtag UAE, hashtag luxury, hashtag cars, hashtag Bugatti, hashtag Mercedes, hashtag Lamborghini. Na hayo ndio magari ambayo yanaonekana kwenye video husika. Sasa kwa kuwa watu mbalimbali wanaofuatilia jamaa tayari kwa wamekwisha kugundua kuwa ni video fake, hasa ukizingatia namna ambavyo magari haya yanabebwa. Lakini ukitazama kwenye video husika, maji haya, kina cha maji si mengi kiasi cha kupelekea magari ya kuweza kubebwa kwenye hizi boats, kwa sababu kuna magari mengine ambayo yanaonekana yakiwa yanaendeshwa kwenye maji haya haya na kina kikionekana kuwa ni kifupi, lakini boats hizi imewezekanaje kuweza kutumika hapa? Lakini kitu kingine ni namna ambavyo boats hizi kufanya kazi bila watu ambao wana operate moja kwa moja, na namna ambavyo zimekuwa positions kwenye magari mengine ambayo yanaonekana kufanya shughuli zake kama kawaida, na mkondo wa hii video, namna ambavyo magari haya yameweza kupangiliwa na kusogezwa kwa mbele bila mtu yote kuonekana, na ukitazama kabisa hakuna hata engines kwenye baadhi ya boats. So asilimia kubwa ya mashabiki hapa ama fans wao jamaa wako wanasema kabisa kama kuna mtu anaamini kuwa video hizi ni za kweli, basi huenda wewe macho yako yakawa mabovu ama haujui kufuatilia vitu, lakini kuna namna tu ambavyo video husika zimeweza kutengenezwa ni kama kuna uhalisia wa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini hapana. Hapa ambacho wameweza kukifanya, wametumia eneo husika, ni namna ambavyo mafuriko yameweza kuathiri eneo la Dubai, lakini kuongeza vitu vyao kwa namna ambavyo wao walihitaji. Sasa nimempigia simu DJ Sma kuweza kutolea ufafanuzi juu ya hii video ambayo kwa sasa imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram, na wengine wengi tu kuweza kusifia kuwa hawa jamaa kwa fedha na mali wameweza kulitumia tatizo hili, yani katika namna ambavyo wanaweza kujisaidia wao wenyewe, yani kujiokoa kwa namna hii. Msikie hapa.
Kuna kitu kinaitwa CGI, Computer Generated Image. Ni taswira iliyotengenezwa na kompyuta, na ukikutana na wataalamu wabobezi wa CGI huwezi kujua kama ni kitu kimetengenezwa na kompyuta, utajua ni kweli, na ndio inayotumika kwenye mamovie yote makubwa kina Avengers, Spider-Man, Fast and Furious, Need for Speed na mpaka kwenye games zote. Sasa hiyo ukiangalia ni combination ya vitu viwili, CGI pamoja na AI, ndio matokeo ya hii. Kwa hiyo ni ya kutengeneza, lakini kwa mtu ambaye hajui ni ngumu sana kutofautisha. Na sasa hivi kuna picha moja pia inasambaa sana J-Lo ambayo ni AI. So at the end of the day, ndio maana nilitoaga video fulani kipindi cha nyuma nikasema sasa hivi usiamini chochote unachotumiwa na mtu yoyote, picha, video, sauti, chochote, kwa sababu sasa hivi AI imekuwa na uwezo wa kuclone na kutengeneza taswira ya mtu yoyote akiongea chochote. So hiyo video ni ya kutengeneza, ila at the end of the day mitandaoni pia tuwe makini sana tunachotumiana au tunachopokea. Ni ngumu sana kutofautisha ukweli kati something realistic ya ukweli na kitu ambacho kimetengenezwa.
Get in the know, come on and get the